Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
MZARAMO ana kauli yake anasema mtoto mdogo ndo mtoto mdogo anachunguliwa, mtu mkubwa mwenzako biashara. Sasa hivi tunavyoenda jioni, sasa sijajua anachunguliwa ama ni biashara.
Unakosea, unakosea, unakosea.
Inakuwaje?
Unasema kwamba usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana.
Ndio.
Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako, ndio utapata naye tabu kama tulivyopata naye tabu Orlando. Orlando tumepata naye tabu, lakini hawa wadogo sie tutawachungulia, alafu kwa kuwa tunalitaka kombe na si usharudi kwenye ligi, basi tutawachungulia. Kila anayokuja sasa hivi tunamchungulia. Na hatumchungulii moja moja kama wenzetu, sie tutachungulia nyingi sasa hivi.
Bwana, tumeona mmekusanya sasa pointi 6 na tumepunguza punguza, zimebaki alama 8, michezo sawa. Bwana mkubwa akatoka mbele kasema hapana jamani, wanataka kututoa kwenye reli, tusitoke kwenye reli, ubingwa bado wetu. MZARAMO, hebu waambie pressure Simba imeendelea kwa juu kwa wachezaji wa Yanga.
Lazima wachezaji, si umeona mimi kila siku nakwambia wachezaji wao kaukankuvae, wanaanika jioni wanavaa. Ina maana wale wale sasa wanapokuja kuchoka kama hivi ndio unashangaa wanatema bungo. Kwa hiyo washafika sasa hivi, tutegemee makubwa. Kila mechi utaona ta hamna kitu, kila mechi hamna kitu. Sasa wakipata mechi nne tu wamepoteza, basi sie tutainua kwa hapa, kwa sababu sie tunachotaga sasa hivi kila mechi tutakuwa tunashinda. Kwa hiyo kama ninavyokuambia, timu yao ni kaukankuvae. Ina maana wanafua wale wavae jioni hiyo hiyo, hawabadilishi. Kwa hiyo hiyo timu kama ni hiyo hiyo, unaona kikosi chetu sisi. Unapanga leo wamebadilika hawa, watu wanashangaa, huyu kocha vipi? Wanabadilisha sasa hivi atakuwa atatupia.
Sema sana.
Haya, asante sana.
MZARAMO ana kauli yake anasema mtoto mdogo ndo mtoto mdogo anachunguliwa, mtu mkubwa mwenzako biashara. Sasa hivi tunavyoenda jioni, sasa sijajua anachunguliwa ama ni biashara.
Unakosea, unakosea, unakosea.
Inakuwaje?
Unasema kwamba usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana.
Ndio.
Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako, ndio utapata naye tabu kama tulivyopata naye tabu Orlando. Orlando tumepata naye tabu, lakini hawa wadogo sie tutawachungulia, alafu kwa kuwa tunalitaka kombe na si usharudi kwenye ligi, basi tutawachungulia. Kila anayokuja sasa hivi tunamchungulia. Na hatumchungulii moja moja kama wenzetu, sie tutachungulia nyingi sasa hivi.
Bwana, tumeona mmekusanya sasa pointi 6 na tumepunguza punguza, zimebaki alama 8, michezo sawa. Bwana mkubwa akatoka mbele kasema hapana jamani, wanataka kututoa kwenye reli, tusitoke kwenye reli, ubingwa bado wetu. MZARAMO, hebu waambie pressure Simba imeendelea kwa juu kwa wachezaji wa Yanga.
Lazima wachezaji, si umeona mimi kila siku nakwambia wachezaji wao kaukankuvae, wanaanika jioni wanavaa. Ina maana wale wale sasa wanapokuja kuchoka kama hivi ndio unashangaa wanatema bungo. Kwa hiyo washafika sasa hivi, tutegemee makubwa. Kila mechi utaona ta hamna kitu, kila mechi hamna kitu. Sasa wakipata mechi nne tu wamepoteza, basi sie tutainua kwa hapa, kwa sababu sie tunachotaga sasa hivi kila mechi tutakuwa tunashinda. Kwa hiyo kama ninavyokuambia, timu yao ni kaukankuvae. Ina maana wanafua wale wavae jioni hiyo hiyo, hawabadilishi. Kwa hiyo hiyo timu kama ni hiyo hiyo, unaona kikosi chetu sisi. Unapanga leo wamebadilika hawa, watu wanashangaa, huyu kocha vipi? Wanabadilika.
Fresh, niambie ndugu zangu.
Hongereni kwa kuendelea kuweza kukusanya tena zile pointi 3 za kuelekea katika mbio za ubingwa.
Bwana, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hongera, na hii ni kawaida yetu sasa hivi katika kwenda msimu wa mwisho wa msimu wa ligi. Na pia tunashukuru wachezaji wetu wote kutoka salama uwanjani bila kuwa na majeruhi, lakini yani hii ndio Simba. Na tunachosema ni kwamba tunaenda kwenye mwisho wa ligi. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni kila mtu achange karata zake za mwisho. Tunaenda kwenye kumaliza ligi. Kwa hiyo tunapoenda kwenye kumaliza ligi, kila mtu anatarajia kwenye kuchukua kombe lile. Tunachosema ni kwamba sisi tushajiandaa, tunaenda nao taratibu. Huyu ni mnyama, na mnyama anapokwenda anaenda kwa kunyata, haendi kwa kukurupuka. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba waliokuwa kileleni basi wajitambue kwamba mnyama anakuja nyuma hapo na ana hasira sana.
Zimebaki sasa pointi 11 sasa michezo ikiwa sawa. Mnahisi mnaweza, zimebaki pointi 8 michezo ikiwa sawa. Mnahisi mnaweza kuwatoa pale kileleni mtani?
Zilikuwa zimebakia 13 kama unakumbuka. Sasa hivi zimebakia 8. Kwa hiyo zinashuka hizo. Tunachosema ni kwamba tumebakisha michezo nadhani kila mtu mchezo 7-7 hivi kama sikosei. Sasa katika hizi michezo 7 iliyobakia basi hapo ndo atakapotaka kila mtu atafuta ubingwa sasa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba yeye anatarajia kutoka kwenda Dodoma. Tunamwombea mazuri kule akashinde.
Lakini tunachosema ni kwamba ushindi wa kwake kule itakuwa ni draw na sio kushinda. Yaani kwake ushindi ni draw kama ya Kagera, kama alivyofanya kwenye Tanzania Prison. Yeah.
Tukiangalia ratiba ya Simba kuna watu wanasema ratiba ngumu kwa maana ya kuna bado hujacheza na KMC, Azam FC, hujacheza na Geita Gold. Unahisi unaweza kukusanya alama 9 katika michezo mitatu?
Tunachosema ni kwamba kweli nafasi zimekuwa chache na ligi imekuwa ngumu kutokana na muda jinsi ulivyo, lakini tunachosema ni kwamba hii ndio Simba. Nadhani unaona wachezaji wengi tu hawachezi sasa hivi, sawa? Na tunachosema ni kwamba tunaenda, hii sio tatizo. Tatizo ni kwamba inatakiwa timu iweze kukaa leo, kesho iweze kucheza. Na ndio sheria ya ligi inavyosema. Na sisi tushajipanga na hiyo sheria iliyokuja. Tunachosema ni kwamba sisi tunashinda. Hakuna shida. Hii iwe ngumu iwe rahisi, sisi tutaenda nayo iwe kwa mfumo wao.
Nikwambie neno moja mashabiki wa Simba.
Ninachosema ni kwamba mashabiki wa Simba tusikate tamaa. Safari bado na tunaenda kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo tusikate tamaa mapema kwa sababu bado mechi 7. Tunachosema ni kwamba tuzidi kujitokeza uwanjani kuipa support timu yetu. Mwisho wa siku tutaona wapi palipovuja.
Asante.
Asante.
Aina gani kwenu huu?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kwanza mchezo salama na kumaliza salama. Pili, mchezo ulikuwa mzuri. Ingawa wenzetu walitengeneza nafasi wameweza kutumia, sisi tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia.
Diki, ukiangalia Simba kipindi cha kwanza walikuwa kuwa bora sana kwenu. Mlikosea wapi na kipindi cha pili mpaka mkaenda kulikava mnaonekana hamkuruhusu bao lolote katika ukuta wenu?
Kipindi cha kwanza nahisi wao walikuja kupambana ili kupata matokeo, ndio maana walikuja kwa nguvu kubwa. Sasa hilo tulikuwa hatujalijua, tulikuwa kama kuna kitu kilipungua, ndio maana ikawa vile.
Dickson Muhiru, ukitazama katika kikosi cha Simba kwenye eneo la ushambuliaji, wewe ulikuwa ni katika defense. Kwenye eneo la ushambuliaji, mchezaji gani ambaye siku ya leo alikuwa anakusumbua sana kwenye eneo lako?
Leo Boko
John Bocco.
kidogo alikuwa ananisumbua
Ukitazama watu wengi walikuwa wanambeza Boko. Leo alikuwa na madhara gani kwako?
kwa sababu yule ana nguvu. Ana nguvu afu anakimbia sana kwenye maeneo. Kwa hiyo alikuwa ananichanganya kidogo.
Ana nguvu.
Ana nguvu afu anakimbia kwenye nafasi sana.
Hiki mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Simba mliweza kushinda mkiwa nyumbani. Nini ambacho kimetokea mpaka mkashindwa leo?
Ndo mchezo. Kila mtu anakuja kutafuta pointi 3, wenzetu wao wameweza kuzipata. Kwa hiyo mchezo huu tofauti na ule. Ule ulishapita, huu mchezo mwingine.
Simba umekuwa bora wapi mpaka leo mmeshindwa kwa kujua udhaifu wao tofauti na mchezo ule wa kwanza?
Leo ni timu nzima, leo wamepambana. Leo wamekuja kupambana na kweli wamepata matokeo. Mungu amewasaidia, wamepata matokeo.
Unaiona wapi Simba ambayo inagombania ubingwa yeye na Young Africans kwenye renki za ubingwa? Unaiona kweli ikiweza kuperform na kuchukua ubingwa, kutetea ubingwa wake?
Nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo. Kwa hiyo inawezekana, kila kitu kinawezekana.
Wanawezekana kwa mabingwa.
Kila kitu kinawezekana, nafasi bado ipo.
Shukrani sana Diki.
Asante.
Wewe kapande gari, msika chelewa.
Dhidi ya Pamba ili kutimiza azma zetu hizo mbili. Na mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba ni weekend, ni siku ya mapumziko, tuje kwa wingi uwanjani. Na ndio maana hii leo nimezunguka uwanja mzima kuhamasisha katika baadhi ya maeneo, kuwaita wana Simba waje kwa wingi uwanjani. Mchezo dhidi ya Pamba ukiutazama kirenk ni mchezo mdogo, ni mchezo mdogo kwa sababu ni Simba dhidi ya Pamba, ni Premier League dhidi ya ligi daraja la kwanza. Lakini unapokuja kwenye umuhimu wa huu mchezo, ni mchezo muhimu sana kwa sababu kuu mbili ambazo nimekutajia. Kwanza ni robo finali, tunalitaka kombe letu, lakini muhimu zaidi kuna mtu ametangulia nusu finali.